Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu wapenzi. Niruhusu tena niwasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo ni tariki 3 mwezi Januari mwaka wa 2025. Jamani, hatuwezi maliza mwaka hivi na kuanza mwaka mwingine bila mimi kuleta shukurani zangu, bila mimi kuleta salamu zangu za mwanzo wa mwaka. Kwanza kabisa naanza kutoa shukurani kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, kwa ulinzi wake ambao ametulinda katika mwaka mzima ulioisha wa 2024 na ametuwezesha tena kuanza mwaka mpya huu wa 2025. Na leo tuko tariki 3 za mwaka mpya mwezi Januari 2025. Hatuna budi kushukuru Mungu. Ametulinda, ametupigania, ametushindia. Ametushindia dhidi ya mitego ya shetani, dhidi ya mitego ya wachawi, dhidi ya mitego ya watu wa giza. Ametushindia dhidi ya maneno mabaya ambayo watu walitutamkia katika ulimwengu wa giza. Magonjwa yalikuwa mengi, Bwana ametuponya. Matatizo yalikuwa mengi, Bwana ametuponya. Kwa mengi, kwa mazito makuu ambayo Mungu ametutendea. Asante sana. Tunashukuru Mungu sote na tunasema jina la Bwana lihimidiwe. Jambo la pili ni kuwashukuru nyinyi ndugu zangu wapenzi, watazamaji na Wakristo washirika wenzangu, waumini katika channel hii ya Langi Stany. Asanteni sana jamani kwa kuniaminia. Asanteni kwa kunipenda. Asanteni kwa kusikiliza mahubiri yangu. Asanteni kwa kuwa pamoja na mimi. Asanteni pia kwa comment zenu nzuri. Wakati mwingi mimi huwaga napita pale kwenye comment, ninasoma comment zenu na zinanipa moyo. Haijalishi kwamba kuna comment zingine kidogo zinakutikisa vile, lakini nashukuru sana kwa support yenu. Najua ya kwamba bila nyinyi sijui kama ningeendelea. Sababu ingekuwa vigumu. Kila mhubiri anataka awe na watu wa kumsikiliza. Kwa hiyo mhubiri bila watu wakati mwingine ni vigumu kidogo. Yeah, ndio maana tunapenda watu na tunashukuru sana pale watu wanapotusikiliza. Naamini miongoni mwenu kuna wale ambao wamekubali Yesu, kuna wale ambao wameokoka kabisa, na kuna wale ambao wako katika njia kuelekea wokovu mkamilifu kupitia hizi video. Kwa hiyo shukrani zangu kubwa sana ni kwenu nyinyi watazamaji na wasikilizaji wa channel hii. Niwahakikishie tu kwamba hii channel nimeifanya kwa lengo moja tu, ni kuhubiri neno la Bwana. Hii channel nimeifanya kwa lengo moja, kusambaza habari njema. Injili ni habari njema. The gospel is a good news. Good news to everyone. Ni habari njema kwa wote. Injili sio habari mbaya, ni habari njema. Kwa hiyo mimi nimeweka hii channel kwa lengo la kusambaza hiyo habari njema, na nyinyi mnaikubali na mnaisikiliza. Wakati mwingine mahubiri yetu waga ni mazito sana, na si kila mtu anakubali kuyasikiliza. Wengine wanasema mahubiri yenu ni mazito, mnafanya kila kitu zambi, kila kitu zambi, kila kitu zambi. Kucheza mpira zambi, mtu kwenda kubeti zambi, mtu kuweka vipodozi zambi, mtu kusuka zambi, nyinyi kila kitu zambi, mtu kuvaa kiatu cha kisingino kirefu zambi, mtu kusikiliza mziki wa kiulimwengu zambi. Sasa kila kitu zambi zambi, hiyo ni kanisa gani? Kuna watu wanatueleza hivyo. Kwa hiyo lakini nyinyi hata hivyo mmependa na tunaendelea na ninyi, shukrani sana. Kwa hiyo asanteni sana, Bwana wabariki. Niwaombe tu kwamba tuendelee pia katika mwaka huu ambao ni mwaka 2025. Naamini Roho Mtakatifu atatufunulia mengi, atatufundisha mengi, atatupa mengi ambayo yatafanya tusonge mbele. Tusukume gurudumu mbele la Injili. Na nikukumbushe tu kwamba ni wajibu wako pia kusukuma ili gurudumu mbele, kuendelea kutangaza Injili kadiri Bwana anavyokaribia kuja na kadiri uozo unavyokuwa katika makanisa. Yaani kama kuna mahali ambapo pana uozo mkubwa sana leo ni katika makanisa. Makanisa mengi watu wameyageuza kama vile business. Mahali ambapo watu wanatapeliwa sana, watu wanapata violation za hali ya juu, watu wanasononeshwa, wanapata shida, tabu, matatizo. Kwa sasa hivi ni katika makanisa. Makanisani pamekuwa mahali pabaya zaidi, yani kiasi kwamba watu tena hawaendi makanisani kupumzika, lakini sasa ni kwenda kupata matatizo. Wanaibiwa pesa makanisani, wengine wanabakwa makanisani, wengine wanadhulumiwa makanisani. Ndio maana sasa ni wajibu wetu sisi Wakristo ambao tumejua hii injili ya kweli kuisambaza, kuipeleka mahali kote, kuwaambia watu wengine habari hii njema ambayo tumepokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaalike pia kusambaza hii injili, niwaalike pia kuhubiri, niwaalike pia kuongea habari za Yesu, niwaalike pia katika mwaka 2025 na wewe fanya kazi ya uinjilisti, na wewe hubiri watu habari za Yesu, na wewe ambia watu Yesu anawapenda, na wewe ambia watu waache dhambi, waishi maisha ya utakaso Maisha ya kumpenda Bwana, maisha ambayo yatathibitisha ya kweli hawa watu wameokoka, ndio maisha pekee ambayo tunastahili kuyaishi, ndio maisha pekee yatatufanya baada ya kutoka katika dunia hii tuweze kupata uzima wa milele na tuweze kuona Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Maisha ya utakaso ndio hii injili tulionayo. Kwa hiyo ninakualika mpenzi mtazamaji, subscriber wangu, muumini wangu katika kanisa hili la Langi Stany Channel, na wewe pia sambaza injili. Na jambo langu la mwisho ni hili, ndugu yangu ambaye unanisikiliza, mpendwa ambaye unanisikiliza, kaka ambaye unanisikiliza, baba ambaye unanisikiliza, mama ambaye unanisikiliza, kumbuka wewe ni mwanadamu. Huu mwili ni mwili wa udongo, na siku moja utarudi udongoni. Hii miili tulionayo ni udongo, na siku moja itarudi udongoni. Kwa hiyo thaminisha mtu mwingine tafadhali sana. Jua thamani ya mtu mwingine. Utakatifu sio maana yake ya ukosefu wa adabu. Utakatifu haimaanishi kutusi watu. Utakatifu haimaanishi, hapana. Tujue ya kwamba adui yetu ni shetani na sio mwanadamu mwenzetu. Tunapigana na shetani ibilisi na sio mwanadamu. Mwanadamu anaweza akashift kutoka katika ufalme wa giza kuingia katika ufalme wa mwanga, au kutoka katika ufalme wa mwangaza kuingia katika ufalme wa giza. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akashift, lakini shetani hawezi akashift. Ndio maana inapaswa kujua kumpiga shetani na kumpenda mwanadamu, kumwondoa shetani ndani ya mwanadamu na kumpenda mwanadamu mwenzako, sababu huyo pia yuko kama jinsi ulivyokuwa kabla hujaokoka. Kumbuka na wewe Mungu alikokutoa, amekutoa mbali sana. Hukuwa hivyo jinsi ulivyo leo. Uko jinsi ulivyo leo ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo kama vile Mungu alivyokuneemishia ukawa jinsi ulivyo leo, ni hivyo hivyo pia Mungu anaweza kaneemishia yule mwingine. Kwa hiyo tujue thamani ya wengine, tujue kuishi na wengine, tujue kuzungumza na wengine, tujue kuongea na wengine, tujue kunena na wengine, tujue kuishi na wengine, tujue kutembea na wengine. Ni jambo muhimu sana na litatusaidia vya kutosha. Kwa hiyo kwa maneno hayo ninawatakia mwaka wa 2025 uwe mwaka wa heri kwenu, uwe mwaka wa fanaka. Mbarikiwe mwingiapo, mbarikiwe mtokapo, mbarikiwe kiroho, mbarikiwe kimwili, mbarikiwe kiuchumi. Bwana awe baraka tele katika maisha yenu. Katika mwaka wa 2025 Bwana akuongoze, Bwana akujaze Roho Mtakatifu, Bwana afanye uzaliwe mara ya pili. Katika mwaka huu wa 2025 Mungu akupe nguvu ya maombi, Mungu akupe msimamo mkali kwenye neno lake. Katika mwaka huu wa 2025 Bwana akufanye Mkristo bora zaidi, mama bora zaidi, baba bora zaidi, kijana bora zaidi, msichana bora zaidi. Katika mwaka huu wa 2025 maombi yangu ni kwamba uchukue maamuzi mazuri ambayo yatakuongoza kutembea salama na kufikia katika lengo ambalo Mungu anataka ufikie. Mwaka huu wa 2025 ninafukuza kila mbinu za shetani katika maisha yako. Ninafukuza kila mbinu za ulimwengu wa giza katika maisha yako. Ninategua kila mitego yote ya shetani katika maisha yako. Katika mwaka huu wa 2025, kuanza hii Januari mpaka Disemba, huu mwaka mzima, damu ya Yesu iwe juu yako. Mungu akulinde, Mungu akuongoze, akupiganie, uingie zaidi katika masuala ya kiungu. Katika mwaka huu wa 2025 maombi yangu ni kwamba uombe sana, usome neno sana, ujitakase sana, uwe tayari kumtumikia Mungu sana, ujitolee sana katika kazi ya Mungu. Katika mwaka huu wa 2025 uwe mwaka wa kipekee katika maisha yako, uwe mwaka ambao utamkaribia Bwana zaidi na zaidi kuliko miaka mingine yote ambayo umewahi kuishi. Mwaka huu wa 2025 kwako uwe mwaka wa kipekee sana, mwaka ambao utaona nguvu za Bwana. Mwaka huu naomba pia Bwana akutembelee, naomba malaika za Bwana wakutembelee, naomba uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na wewe, naomba Mungu akufanye mtu bora zaidi, Mkristo bora zaidi, maisha yako yabadilike, wengine waokoke kupitia wewe, wengine watakapokuona na kukusikia wajue Yesu na waokoke kupitia maisha yako. Mwaka huu uwe mwaka wa kipekee. Vifungo vyote vya giza katika maisha yako ninavifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaka huu wa 2025 uwe mwaka ambao Mungu wa mbinguni atakutumia wewe, utageuka kuwa mtumishi wake, utahubiri Injili, Utatangaza neno, utaambia watu waache dhambi. Leo mwaka huu hicho kinywa kitabaki tu kuteta watu, lakini kitatangaza pia maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Miguu yako haitabaki hapo tu, utatembea kutangaza Injili. Huu uwe mwaka sasa wa kupambana, mwaka wa vita, mwaka wa kazi, mwaka wa kuleta watu wengi kwa Yesu, mwaka wa kusonga mbele na Injili. Kwa hayo machache basi, Bwana akubarikie na uyapokee haya ambayo nimeyatamka, ili yatimie katika maisha yako, ili yatembee na wewe katika mwaka huu, kuanza Januari mpaka Disemba ya mwaka huu. Haya mambo ambayo nimeyatamka na yaweka chini ya miguu yako, ili kwamba yatimie katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen. Ninakubali, nitafanya hivyo. Ninakubali, Bwana anibariki. Ninapokea hizo baraka, ninapokea hizo baraka katika jina la Yesu Kristo. Na mwaka huu kwangu utakuwa mwaka wa heri na fanaka, mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio ya kiroho na ya kimwili, mwaka ambao nitasonga mbele zaidi katika Yesu Kristo, mwaka ambao nitatangaza na mimi injili ya Yesu Kristo. Na nimeshaambia vijana tayari, anzeni kutangaza. Kuna vijana walioniita jana wakasema, "Baba, tunasikia kama vile hamu ya kuhubiri." Nikamwambia, kama unaisikia, hebu anza, usisubiri kesho. Chukua simu yako, weka hapo, boom, anza na wewe kuhubiri, usisubiri kesho. Kilichopo tu tutazidi kukuongoza na kukuambia hapa nenda hivi, hapa nenda hivi, lakini anza, usisubiri kesho. Na pia yatendeke kwako katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu. Amen, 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 amen.